Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, again we thank God for he has given us.
Bwana asifiwe. Kwa mara nyingine tunamshukuru Bwana kwa fursa nyingine ametupatia.
You know, everything is by grace, and
Kama unavyojua kila kitu ni kwa neema na kwa neema peke yake.
I know we have been receiving a lot of requests from our viewers, especially countries, that
Najua tumepokea maombi mengi kutoka kwa watazamaji na wafuatiliaji wetu kutoka katika Afrika Mashariki.
program will be in Swahili. I would like to remind you this.
Lakini napenda nikukumbushe kwamba ingawa mmependa kwamba iwe katika Kiswahili, tuna watu wengi hivyo kama tutakuwa tunapoteza karibu kama nchi tatu, na huo ni ubinafsi.
In Swahili, about 3 countries. So we are planning to do another program with Hope Channel in Swahili.
Hivyo tunapanga kufanya program nyingine na Hope Channel kwa Kiswahili, nawe utaifurahia.
You will enjoy.
Ndio, jana jioni
One of the things I've been insisting on,
moja ya mambo ambayo nimekuwa nikisisitiza ni kujijua katika masuala ya kazi ambayo ungependa kufanya.
especially in career, don't forget into marriage,
Usisahau kwamba unapoingia katika ndoa lazima ujue ya kwamba utawajibika kwa familia yako,
know that family will be depending on you.
kwa sababu familia itakuwa ikikutumainia wewe.
Do like a job, work, whatever you call it,
Kama utakuwa na lolote la kufanya kwa ajili ya familia yako,
be a good parent.
lazima ujue Bwana ametuambia tufanye kazi kwa moyo, lazima tufanye kazi kwa bidii.
Work hard. Yes, but I your motivations. When you work, you have to know your motivation.
Lazima ujue kitu kinachokutia moyo.
Motivating you, salary,
Kitu gani kinachokutia moyo? Ni mshahara, manufaa fulani ambayo yanakutia moyo.
motivation where you are going.
Kile kinachokutia moyo kitakwambia wapi unapokwenda.
To know what kind of work do you want to do.
Ninakumbuka kwamba nimekutia moyo ujue kwamba ni aina gani ya kazi ambayo unataka kuifanya.
Private sector.
Unataka kufanya na kazi au ajira binafsi au ya ajira rasmi. Ujue kwamba unakwenda kupata faida gani katika zile sekta unazochagua kufanya kazi katika hizo. Hivyo rafiki, usioane na mtu ambaye ulikutana tu naye kwa sababu tu ulikutana naye kanisani.
Because you met them in church. Church,
Kanisa ni hospitali.
some patients does not respond to treatment first.
Kuna wagonjwa ambao hawawezi kuitikia na kupona kutokana na tiba.
Always, you have been following me very carefully.
Daima kama umekuwa ukinifuatilia kwa uangalifu,
The idea of meeting someone just
siungi mkono swala la kukutana tu na mtu fulani ambaye mmekutana naye siku chache, miezi michache, mnaoana. Inakupasa uchukue muda wa kutosha wa kujua ni nani unaoana naye. Usiharakishe. Inahitajika hili swala la muda linahitajika. Kumbuka kuna swala la mienendo na kuna swala la tabia. Mtu anaweza akajidai kuwa chochote, lakini ukimpa muda utamjua yukoje, utamjua ni nani. Kila mtu anapaswa ajue hili ya kwamba Mungu alikuumba kwa sura yako, kwa sura yake, kumradhi. Alikuumba wewe katika sura yake.
you must swallow this.
Hili lazima umeze.
Think about it.
Lazima ulifikirie na kulitafakari hili. Lazima uwe na hali ya kujivunia hilo. Mungu ndiye aliyekuumba. Unajua,
Most of us, we are trying to our own life,
wengi wetu hatujaribu kuishi kulingana na tulivyo, lakini kwa namna ambavyo jamii inatuambia. Ukweli wa fasiri sahihi unatoka katika Biblia. Usijibadilishe.
Holy Spirit to teach you.
Hebu musubiri Roho Mtakatifu akufundishe.
Man in his own
Hivyo Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura yake. Katika Mwanzo 1:27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu aliwaumba wote kwa mfano wake. Moja ya changamoto kubwa tulio nayo leo inaitwa kitu cha ni bandia. Kila kitu ni bandia. Karibu kila kitu. Karibu kila kitu ni bandia. Tuna vyakula ambavyo tunaviita vya mbegu ambazo zinaitwa GMO. Sio nzuri, sio vizuri kwa ajili yako.
Russia, if I'm not mistaken,
Ni nadhani ni Urusi peke yake ambapo kimepigwa na marufuku kabisa.
Tuna vyakula vinavyotokana na mchakato wa kibioloji, wa kisayansi wa kisasa, chakula ambacho kinaonekana kizuri lakini kwa kweli ni cha bandia, na kwa sababu hiyo kinaleta ujuzi ambao ni bandia. Tunafika hatua tunaweza kuwa na wahubiri ambao ni bandia.
They are suggesting that you go to the church,
Wanapendekeza unakwenda kanisani, hakuna mchungaji au mhubiri yeyote yuko pale,
you say, "Praise the Lord," the machine will respond.
na unaposema Bwana asifiwe, mashine itakuhubiri, itakuombea.
We are going somewhere.
Tunaenda mahali ambapo
We will never be very careful.
kama hatutakuwa uangalifu sana,
Humanity
binadamu utakuwa mtumwa wa mwovu bila ya kuelewa kwetu.
If you see these artificial things,
Ukiona haya mambo ya bandia, ndivyo tulivyo na watu walio bandia.
we have artificial people. What does it mean?
Hii inamaanisha nini?
We have people who pretend to be so and so, but they are not.
Tuna watu wanaojaribu, wanajitahidi kuonekana kama vile wako vizuri, watu wametulia, lakini kwa kweli hawako hivyo. Hivyo usiwe picha au taswira ya mtu mwingine, uwe wewe. Mungu alimuumba kila mtu kwa sura yake. Sura ya Mungu ni jambo la muhimu mno kuliko chochote kile. Hivyo kama ukiwa na hakika kwamba upo katika sura ya Mungu, hakuna awezaye kukubadilisha isipokuwa Mungu mwenyewe. Ni kweli tunapenda mitandao ya kijamii na tunatumia mitandao ya kijamii kuhubiri Injili, lakini wakati huo huo pale ambapo mitandao ya kijamii itatawala akili yako na kwa namna ambayo utaendeshwa kulingana na mitandao ya kijamii, utaingia katika hali ya sonona. Nilikutana na mtu alikuwa ameingia katika sonona kali kabisa. Akasema, nikamuuliza kwa nini una hali hii? Akasema, mchungaji, naongea na wewe kama mchungaji. Akasema niliweka picha yangu nilitupia picha yangu katika mtandao na nilipata mitiko mitatu tu, na akapata tu watu watatu ambao walisema tunakupenda, yani kama vile unasema ile liking. Aha. Ikiwa wewe furaha yako inatumainia, inategemea maoni ya watu, wewe ni mtumwa wao. Inakupasa ujue ya kwamba wewe Mungu alikuumba kwa sura yake.
Don't be trapped by people's opinion.
Usikamatwe kamatwe na mitazamo ya watu, maoni ya watu. Mungu alikuumba ili utende kazi. Hiki ni kitu ambacho napenda kila kijana akibebe. Mungu alikuumba utende kazi.
Because I'm talking to African more.
Ni kwa sababu ninazungumza kwa Waafrika zaidi, ingawa najua kwamba wengine wananifuatilia kutoka katika sehemu zingine nje ya Afrika, lakini tuna changamoto ya vijana na watu wengi wanaopenda kupata kile wanachokitaka bila kufanya kazi.
Get without working.
Nadhani hapa Nairobi kuna kitu, kama ninakosea mtanisahihisha. Kuna kitu walikuwa wanafanya namna ya scanning macho, halafu unapata pesa 7,000
Then you get money. Kenya 7
7,000
7,000.
shilingi 7,000 za Kenya kwa kupigwa tu picha kwenye jicho
You have to think about it.
Hebu fikiria.
When I was looking at the picture,
Nilipoangalia picha hii nikaona vijana wengi wako pale wanasubiri mtu Aangalie, apige picha jicho lako halafu upate pesa.
get money.
Ngoja nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba hakuna pesa iliyo rahisi rahisi namna hii. Yapasa ufanye kazi, yapasa ufanye kazi.
One day I heard Professor Manu, I think some of them knows him, is
Na niwahi kumsikia Profesa Manu, ni mmoja wa wakufunzi wanazuoni wazuri sana wa Kiadventista aliyekuwa akieleza siku moja juu ya kule Ghana ambapo ndipo anapotokea.
scholars.
Unaweza kukuta mtu kijana ambaye ana umri wa miaka 25 ana gari zuri la fahari na nyumba ya kifahari, lakini anapofikisha miaka 30 au 35 huyo mtu anakufa.
Owning a very good car, And then they ask
Na kisha wanauliza baadhi yao kwamba Tatizo ni nini?
We are going to worship the devil.
Wakasema tunakwenda kumwabudu mwovu, na tunapopata pesa
Get money. They say it's better for us
wanasema ni bora kwetu kupata chochote tunachotaka
whatever we want of 20 or 25,
katika umri wa miaka 20 au 25, na tunapofikisha miaka 30 au 35, hata kama tukifa, lakini tutakuwa tumeshaifurahia dunia.
30 or 35, enjoy the world. We have a generation.
Tunalo tatizo la kizazi kinachothamini pesa kuliko ubinadamu.
Never sell your soul for money.
Usiuze kamwe nafsi yako kwa ajili ya pesa. Haleluya.
And when I meet them,
Ninapokutana nao ninawapa mfano katika kusema hivi.
an example, just imagine you get whatever you want,
Hebu fikiri, unapata chochote unachotaka. Unapata gari la fahari, unapata nyumba, unapata kila kitu na pesa, na unaishi miaka 25, hata kama miaka 40.
5 years, if it's 40 years, and then you don't know that there is eternity,
Halafu baada ya hapo hujui kwamba kuna umilele, maisha marefu ambayo marafiki zako watayafurahia kwa sababu walikabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo.
life, friends are going surrender their life. It is better to lose
Ni bora kupoteza miaka 30, miaka 40 hapa duniani,
years, but getting everlasting life.
lakini upate uzima wa milele mbinguni.
God created you to function.
Mungu alikuumba ufanye, utende, utende.
Us, men who
Wengi wetu, wengi kati ya vijana wanaosema kwamba hakuna vijana, hakuna pesa, hakuna kazi, unapoangalia, unapowatazama kwa karibu, utagundua ya kwamba hawatumii ubongo au bongo ambazo Mungu aliwapatia.
close, they are not giving them. And when they face challenges,
Na hivyo wanapokabiliana na changamoto wanadhani ya kwamba hawatafaulu.
they will not make it. Listen to me.
Nisikilize,
If your brain will not find difficulties, it will the potential
kama ubongo wako hautakutana na matatizo na changamoto, hautafungua zile fursa, vile vitu Mungu alivyowekeza ndani yako.
which in.
Kama hukutani na matatizo, hutafikia ule uwezo ambao Mungu aliuwekeza ndani yako.
Hallelujah.
Hivyo kukutana na changamoto ni namna inayokusaidia katika kutatua.
Is a curse.
Uvivu ni laana, kazi siyo laana. Mungu alikuumba kuwa mtendaji.
Because God operated within.
Uliumbwa kutenda ili utende kulingana na uwezo wa kibinadamu.
When we say that, it doesn't mean that
Unaposema uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, haimaanishi kwamba wewe na mimi ni Mungu.
created his own.
Sisi ni binadamu, lakini tulioumbwa kwa sura na mfano wake.
There is a way
Hivyo Mungu kuna namna anatutarajia kutenda, sio kama yeye kikamilifu, lakini kwa kumuigiza yeye.
God created.
Mungu aliumba vitu.
Go out.
Nenda, toka.
Don't wait things to happen.
Usisubiri vitu vitokee na kuja. Hebu nenda kule nje ukavifanye vitokee.
Go out.
Nenda, toka.
Imitate your creator.
Hebu muige muumba wako.
Spoke and things came to existence.
Mungu alitamka na vitu vikawepo.
To function almost same way.
Mungu alimuumba mtu atende karibu kama yeye, lakini sio kikamilifu kama yeye. Tuna mipaka na ukomo wetu, lakini anatarajia kila mmoja atende kazi.
To work. Want to
Mungu alituumba tutende kazi. Hebu toka nje ukafanye mambo yatokee. Haleluya.
Sometimes I do tell people about my own testimony.
Wakati mwingine nawaambia watu juu ya ushuhuda wangu binafsi.
I was in primary school,
Nilipokuwa katika elimu ya msingi,
I was selling those peanuts.
nilikuwa nauza karanga.
That was my business.
Ilikuwa ndiyo biashara yangu, na nilikuwa katika shule ya msingi.
Primary school. And one day I remember when I went to my father,
Na siku moja nilipomwendea baba yangu na kumwomba pesa kwa ajili ya kununua vitabu, akaniambia nina mambo mengi,
I have a lot of things, so you have to wait for about.
hebu tafadhali subiri siku 5 na nitakupa pesa. Halafu nikajiuliza, kwani mimi sio mwanadamu?
Am I not a human being? I am.
Mimi ni mwanadamu.
Can I not make my own money?
Kweli siwezi kutengeneza pesa yangu? Ninaweza.
Where can I get money?
Sasa nitaipata wapi hiyo pesa?
Discovered that some people
Nikagundua kwamba kuna watu ambao wanakunywa vinywaji kama kahawa, majani ya chai.
drinks like coffee, the Adventist disciple. Are we together?
Tuko pamoja.
But they need some peanuts.
Lakini wanahitaji kuwa na karanga za kutafuna na hayupo wa kuwapatia. Nitakwenda kununua karanga na nitazikaanga, nitaboresha na nitawauzia. Hebu angalia wengine, tatizo la wengine ni biashara yako. Tuko pamoja? Kama waweza kutengeneza ufumbuzi kwa ajili ya wengine, utapata pesa. Nikanunua kikombe kimoja cha karanga, nikazikaanga, nikaanza kuziuza.
In those days it was about 5 Tanzanian shillings.
Na siku zile ilikuwa shilingi 5 za Kitanzania.
Then some people used to say,
Unajua baadhi ya watu walikuwa wakisema,
about 2 peanuts and I taste.
wengine wanasema nipe karanga mbili nijaribu nionje.
Then I would give them 2 peanuts.
Na hivyo kwa sababu nilitaka kuwapa kwamba wanunue, niliwapa karanga mbili waonje ili wanunue. Nikagundua baadaye kwamba nilikuwa napoteza karanga nyingi. Nikajiuliza nitatatua je tatizo hili? Nikaamua kuzihesabu, nikahesabu
Given people for free, know how much I'm losing.
Kuhesabu punje za karanga ambazo nimezitoa bure ili nijue ninapoteza kiasi gani. Hivyo nikazihesabu. Hivyo ninapotoa karanga mbili naandika. Hey.
In the evening,
Jioni
I saw that I was losing
nikaona ya kwamba napoteza karanga 25.
That is a lot of money.
Hiyo ilikuwa pesa nyingi.
So I decided to make
Hivyo nikaamua
some small bags.
nikatengeneza vimfuko vidogo, halafu naweka karanga pale.
Tie them with fire.
Natumia moto kufunga. Hivyo wakisema Hivyo wakisema
Give me two. All of them are tied up, they are sealed.
Wakisema naomba za kuonja, nawaambia zimefungashwa tayari, siwezi kukupatia mbili. Hivyo chukua ununue chote. Hivyo nikapata faida. Wakati wa elimu yangu ya msingi sikumuuliza elimu ya msingi, sikumuuliza baba, sikumuomba baba kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya vitabu mpaka nikamaliza.
Just want your mind to open.
Ninataka akili yako ifunguke.
There is a lot of money out there.
Kuna pesa nyingi nje kule ambayo inahitaji akili yako, inahitaji akili yako.
Find all those problems and create solution for
Inakupasa utafute matatizo, utengeneze ufumbuzi kwa ajili ya watu. Haleluya! Hebu angalia mkutano huu, watu wengi hapa. Ninapoangalia watu wote, kuna pesa hapa.
I think if I was in Kenya,
Ningekuwa Kenya sasa hivi,
you could put me in Kiambu
ungeniweka Kiambu
and Nyeri.
Na Nyeri huko.
Just look at the crowd here.
Hebu angalia watu mlioketi hapa.
There is a problem here which needs solution.
Kuna tatizo linahitajika kufumbuliwa hapa,
But if you look
lakini kama unawaangalia kwa jicho lisiloona hutaona.
Pastor, what is
Utasema, mchungaji, ni nini hiki?
Water here?
Watu wanahitaji maji hapa ya kunywa.
If you come with some bottle of water,
Ukija na chupa ya maji utauza hapo nje
and make money.
na kupata fedha.
By the way,
Kwa kweli,
Adventist young people,
vijana wa Kiadventista
we are the one to show
yatupasa tuwe ambao tunatoa mfano, tunaonesha mfano kwa wengine, kwa sababu amri ya 4 inasema, unaweza kunikumbusha inavyosema? Hebu niambie, hebu sema, inasemaje?
6 days.
Siku 6 ufanye kazi.
How can you come to church on Sabbath?
Wawezaje kuja kanisani siku ya Sabato wakati siku 6 hukufanya chochote?
What is that?
Hicho ni nini?
Back home we have two boys,
Kule nyumbani kuna vijana wawili,
David Jr. and Daniel.
Tuna David na Daniel.
Junior comes to me and say, "Daddy, money for this and this."
Anapokuja Junior anaposema ninahitaji pesa kwa ajili ya hiki na hiki, namwambia Junior, hakuna pesa ya bure.
Go out there,
Nenda pale nje,
water the garden,
hebu weka mwagilia bustani, halafu niambie ulichofanya, nitakupa pesa.
And then someone came one day
Na siku moja akanikuta nikiongea na Junior, akasema, mchungaji,
doing a good thing to your
Watendei watoto vyema.
You are the dad, you have to give them money.
Kwani wewe ni baba, inabidi uwape pesa.
Telling them to work.
Hakuna hitaji la kuambia wafanye kazi.
They are my children.
Nikamwambia ni watoto wangu, ninajua ninachofanya.
I know what I'm doing. I want them to know there is no free money.
Nataka wajue hakuna pesa ya bure,
So when they grow up, they have to put in mind money.
ili wanapokuwa waweke mawazoni ya kwamba kama unataka pesa lazima ufanye kazi.
Let them grow up with this idea.
Hebu wakuwe na hili wazo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I am from the same family.
Natokea katika familia hiyo hiyo.
I knew how to cook when I was in primary school.
Nilijua namna ya kupika nilipokuwa shule ya msingi.
Come back home,
Unarudi nyumbani, una njaa, mama anakwambia nina kazi, nafanya mambo mengine.
tell you, I am busy, some other things. Know where the kitchen is, know where the flour is.
Unajua jiko liko wapi, unajua unga ulipo, hebu jipikie.
Go for yourself. We have to train our young people to work.
Inatupasa tufunze vijana wetu kufanya kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
No free money.
Hakuna pesa ya bure.
If you don't tell them this,
Kama huwaambii jambo hili, watakapokuwa watapata mtu atakayewaambia, nataka kuskani uso wako halafu nitakupa $1,000.
someone who will say, and I give you $1,000. Say, okay.
Hebu ipitishe tu kwenye skana, nahitaji pesa.
Genesis 2 verse 19.
Mwanzo 2:19, neno la Mungu linasema
Out of the ground the Lord God formed and every bird of the air,
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
This text very clear.
Hebu liangalie hili fungu kwa uangalifu.
Whatever Adam called
Biblia inasema na chochote au jina lolote alilokipa kiumbe hai lilikuwa ndio likawa jina lake.
God wanted.
Mungu angeweza kumpa kila kiumbe jina lake, lakini anamwambia Adamu, fanya.
There are some things in life
Yapo mambo fulani maishani hayatatokea mpaka ufanye.
unless, yes, God can perform miracles.
Ndiyo, Mungu anaweza akatenda miujiza, naamini, ninaamini hilo.
I believe that. One day you
Lakini kama ukiomba na kufunga, Mungu akupe mfuko au gunia
for God rice, you pray inside your house, immediately you find the bag of rice there.
la mchele.
Not God. Don't.
Ukiona hilo gunia la mchele limekaa tu hapo nje, usidhani ni Mungu.
That is not God.
Ninawaza kabisa ukikuta hiyo sio Mungu.
David says, placed your above your name.
Daudi anasema umeweka neno lako juu ya jina lako.
God said,
Hilo lolote Mungu alilosema hatafanya kinyume na neno lake.
what is God's word here? God said, I will bless the work of your hand.
Neno la Mungu anasema nenda kafanye kazi, nitabariki kazi za mikono yako. Haleluya.
And whatever Adam called each living creature,
Na chochote ambacho Adamu alikiita kiumbe hai kikawa ndilo jina lake.
how?
Nenda nje, wapata vitu, vipe majina, Mungu atakubariki.
The words we speak can heal or destroy us.
Maneno tunayosema yanaweza kuponya au kutuangamiza, yanaweza kuathiri watu wanaotuzunguka au vitu vinavyotuzunguka.
Affect people around.
Maana yake ni nini?
Whatever you tell yourself,
Chochote unachojiambia kitakuponya au kitakuangamiza na kukuharibu.
be careful.
Kwa sababu hiyo uwe mwangalifu.
Here are coming from very poor family.
Baadhi yenu mnatoka katika familia maskini au fukara kabisa, na ninajua.
I am from
Ninatoka Afrika Mashariki, natoka Tanzania. Ninajua tuna tamaduni zinazofanana.
generational curses.
Tuna wakati mwingine tuna hata viwango vya vizazi. Na kuomba usiamini juu ya hilo. Usiamini juu ya kizazi kilicholaanika.
You are
Wewe ni uzao wa kifalme. Haleluya. Wewe ni uzao wa kifalme. Usijiambie kwamba mimi natoka kwenye familia fukara, sitafaulu.
them is
Ni wao, sio wewe.
washed by the blood.
Wewe umeoshwa kwa damu ya Yesu.
Talk to yourself.
Hebu jinenee, jitamkie.
You know, if you can't talk to yourself,
Kama huwezi kujitamkia, ingia ndani, weka kioo mbele zako,
look at the person you see.
mwangalie yule unayemuona kwenye kioo, mwambie yule, ninakupenda.
Tell him, I love you. Don't say anything.
Usiseme chochote
You have to watch what you say.
lazima uwe mwangalifu wa kile unachokisema.
Ellen White says in the book of Mind, Character and Personality, book 2,
Usijitamkie tu jambo lolote. Ellen White anasema katika kitabu kile cha mawazo, tabia ambazo unapaswa kuwa nazo, anasema kumbuka ya kwamba kwa maneno yako utafanywa kuwa mwenye haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
let me read. She says, by your words you shall be justified, and by your words condemned. The tongue needs what?
Ulimi unahitaji kudhibitiwa.
The words you speak are seeds sown, which produce fruit either good or evil.
Maneno unayonena ni mbegu ambayo inapandwa, ambayo huzalisha matunda mazuri au mabaya, na sasa ni wakati wako wa kupanda.
Now is your sowing time. Look at me. I don't tell myself any bad word
Angalieni mimi niliyo hapa, sijitamkii maneno mabaya kwa sababu najua hiyo ni mbegu.
because I know that is a seed. And if somebody tells me you are so and so, I just look at them and I smile and I say, I am not.
Na hivyo yeyote akikwambia kwamba wewe ni fulani na fulani, namwangalia nasema, naangalia nasema no, sio, la, siko hivyo.
When someone says you will not make it, just look at them and smile.
Mtu akisema, anasema, mtu akiniambia hutafaulu, hebu ujiambie nitafaulu.
Tell yourself, I will make it. Hallelujah.
Haleluya.
I can do anything, not because I'm so intelligent.
Ninaweza kufanya chochote, sio kwa sababu nina akili za ajabu nyingi sana.
No, I will do everything. I can do anything because of Christ who is in me.
Nitafanya kila kitu ninachoweza kwa sababu ya Yesu Kristo aliye ndani yangu.
It's Christ and Christ alone.
Ni Kristo na Kristo peke yake.
By the way,
Na kwa kweli
it doesn't matter what kind of grade you got in school.
haijalishi hata kwamba haidhuru umepata alama gani shuleni.
I don't care nowadays.
Sijali siku hizi.
I don't care.
Siku hizi sijali.
If you have A or B, it doesn't matter.
Uwe ulipata A au B, haijalishi.
Whatever you they will see how you use it in this present life.
Kinachomaanisha sasa cha maana ni namna unavyoitumia maishani hapa.
You know, having education in mind and using it in daily life, they are two different things.
Unajua kuwa na akili, elimu kichwani na kuitumia maishani kila siku ni mambo mawili tofauti.
I'm even scared to say this.
Ninaogopa hata kusema hili.
A students will work for B students.
Wanafunzi wanaopata A watatumika kwa ajili ya wanafunzi wanaopata B.
It's true.
Nimeiona hiyo sana.
Why?
Kwa nini?
Most intelligent people are very analytical people.
Wengi wenye akili nyingi sana
They want to analyze everything.
wanaanza kupima na kutathmini kila kitu.
But B students are risk takers.
Lakini wanafunzi wa B
They can invest.
wanaweka maisha yao rehani, wanawekeza popote.
They don't care.
Hawajali.
Even if they lose, they have got a lesson out of it.
Hata kama watapoteza, wamejifunza pale. Wakipoteza watakuwa wamepata fundisho.
Be careful.
Mwangalifu, uwe mwangalifu.
Let the law of kindness be upon your lips and the oil of grace in your heart.
Hebu sheria ya wema iwe katika ulimi wako, na hivi vitazaa matokeo ya ajabu.
This will produce wonderful results. You will be tender, sympathetic, courteous.
Utakuwa mwema, utakuwa mwenye huruma, mwangalifu, na unahitaji hizi sifa nzuri zote.
You need all these graces. Hallelujah. What kind of words are you saying to yourself and others?
Hii ni maneno gani unajitamkia we mwenyewe na kwa wengine?
Number three, young people, remain in Eden.
Na nambari 3, vijana, salieni Edeni.
Hallelujah.
Haleluya!
Remain in Eden.
Hebu mubaki Edeni.
Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep.
Katika sura ya pili ya 15 ya Mwanzo anasema Bwana akamtwaa yule mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
What is Eden? You know, when we look at the word Eden, we have a lot of definitions.
Edeni tunapoiangalia kama neno tuna fasiri nyingi sana, lakini neno Edeni katika Kiebrania si haliwi wazi sana, na hii ndio saba, ndio maana kuna mitazamo mbalimbali ambayo inahusiana neno hili ambalo linatumika likimaanisha bustani ya Edeni.
But the word Eden, sometimes pronounced as Eden in Hebrew, are not completely clear. This is why there are a couple of different speculations which regard to the actual meaning of this well-known Hebrew term, the Garden of Eden. The Hebrew root Eden, from which the word Eden is derived, can be found in other references in the Hebrew Bible, such as in the story of Sarah when she had the news about Isaac, the Garden of Eden.
Neno la mzizi, neno mzizi Eden ambalo linaweza kuonekana katika Biblia ya Kiebrania kama ilivyo kisa cha Sara alipokuwa na habari juu ya Isaka.
Therefore, it will be safe to assume that the meaning of the Hebrew word Eden has something to do with pleasure or delight.
Bustani ya Edeni, neno hili Edeni linahusiana na furaha au jambo la kupendeza au kitu ambacho unaweza kufurahia.
The Garden of Eden is something or someone you can enjoy. Hallelujah. Delight yourself also in the Lord,
Jifurahishe kwa Bwana,
and he shall give you the desire of your heart.
naye atakupa tamaa au shauku za moyo wako.
I think from tomorrow onward, I'll be dealing with this a bit.
Na hiyo ni Zaburi ya 37 aya ya 4, na pengine kesho nitazungumzia na hili kwa ndani zaidi.
If you are frustrated, you are depressed, you can't produce good things.
Kama umefadhaishwa na Umesononeka, huwezi kutoa vilivyo vya maana.
So one of the things you have to beat is frustration,
Hivyo jambo la kwanza ambalo inabidi upambane nalo ni fadhaa na hali ya sonona na msongo.
depression, stress. How can I beat this?
Unawezaje kuyashinda haya?
Some of you, your joy is based on material things.
Baadhi yenu, furaha yenu imewekezwa katika vitu vinavyoshikika, lakini napenda uhamishe mawazo usiku wa leo.
But I would like you to change your mind tonight. My joy is not based on what I have.
Furaha yangu haiwezi kujengwa msingi wake katika vitu nilivyo navyo, ipo katika Yesu na Yesu peke yake.
My joy is based on Jesus and Jesus alone. The Bible says, delight yourself also in the Lord.
Biblia inasema jifurahisheni katika Bwana,
Not delight yourself also in the money you have, in the cars you have, in houses you have, but in the Lord.
sio katika pesa ulio nayo, katika magari ulio nayo, katika nyumba ulizo nazo, lakini katika Bwana.
If you will know how to delight yourself in the Lord, he shall give you the desires of your heart.
Kama utajua namna ya kujifurahisha katika Bwana, atakupa shauku za moyo wako.
May you stand for the word of God.
Tafadhali simameni kwa ajili ya ombi.
Father,
Baba,
we thank you for the word of life, everlasting word.
tunakushukuru kwa ajili ya neno la uzima, neno la milele.
We are standing before you.
Tunasimama mbele zako.
The world has changed our mind to the extent that the joy we have is not based on you.
Ulimwengu umebadilisha mawazo yetu kwa kiwango ambacho furaha tulionayo haina msingi wake katika wewe.
We think of how much we have in bank account.
Tunafikiri kile juu ya kile ambacho tunacho katika akaunti za benki, tunafikiria juu ya aina ya nyumba tulizonazo, tunafikiria kwamba kama tukiwa na yote haya tutakuwa na furaha.
We think of what kind of house we have. We think that if we have all those things, we will have joy. But this evening, Lord, you have taught us that when we have you, we have everything.
Lakini jioni ya leo Bwana, umetufundisha ya kwamba tukiwa na wewe tuna kila kitu.
Teach us how to draw our joy from knowing you.
Tufundishe tafadhali namna ya kupata furaha yetu kutokana na kukujua wewe.
Bless everyone, every young people.
Mbariki kila mmoja, mbariki kila kijana.
In Jesus' name we pray.
Tumeomba katika jina la Yesu, amina.